Kumekucha leo, kumekucha leo bwana, upande wa michezo taarifa ni za moto. Wakati kombe la dunia lilikuwa limefunguliwa jana rasmi siku ya jana, na mpaka sasa kuna michezo kadhaa imechezwa, lakini wafuatiliaji wengi kwenye kombe la dunia ilikuwa ni mchezo kati ya Afrika ya Kusini ama South Africa, mchezo dhidi ya Mexico, na rekodi imewekwa. Afrika ya Kusini bwana inakuwa timu ya kwanza kwenye mashindano yanafunguliwa tu kadi mbili nyekundu ndani ya mchezo mmoja, lakini wamepoteza bao 2-0. Lakini pia Afrika ya Kusini pia wamekosa bwana uungwaji mkono mkubwa, kwa sababu mataifa mengi ya Afrika yanaonekana kuwapinga ile sababu, ile issue yao ambayo ilitokea, wananchi wao hawawataki wageni. Nimeona paka mataifa kama Nigeria mashabiki jana walivaa jezi za Mexico, utaona namna gani ambavyo watu wamekwenda mbali. Niko na Mnandi JR hapa, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba Sports. Mnandi bwana, nataka twende umsikilize. Yeye ameungana na Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba, lakini pia ameungana na Babu Chicharito, afisa habari msaidizi wa klabu ya Simba na wadau wengine ambao walijitokeza kupinga swala la Allan Okello kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa tano siku ya jana. Bodi ya ligi walimtangaza Allan Okello ambaye amewashinda watu wachezaji walioingia nao fainali, aliingia na Clatous Chota Chama pamoja na Faisal Salum. Tuzo ambayo mwezi wa tano ilikuwa inatazamiwa tuone itakuwaje. Tuzo ambayo mwezi wa tano huo Chama ndo alifunga goli ambalo lilitrend sana. Chama goli hilo alifunga kwenye mechi ya dabi. Chama alibeba tuzo tano mfululizo mwezi huo wa tano. Allan Okello amefunga goli 9 mwezi huo wa tano. Faisal Salum msimsahau mwezi huo wa tano. Tulikuwa tunasubiri, lakini jana bodi ya ligi wamemaliza utata. Sasa wadau wameibuka, watu wa Simba wanasema wanashangazwa na labda waeleweshwe kwa namna tofauti. Niko na Mnandi JR hapa, twenzetu ukamsikilize. Mimi naitwa Rashid Kasim. Mnandi, karibu tuanze kwa kuzungumza tuzo zimetolewa tayari na umeona ile tuzo kaibeba Allan Okello. Bodi ya ligi wameeleza kila kitu kilichofanya Allan Okello apewe hiyo tuzo. Umepokeaje?
Nimeipokea kama wao wenyewe walivyo jinsi walivyoitoa, kwa sababu tulizungumza kabla tuzo haijatoka. Tulisema kabisa kwamba Allan Okello hastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tano.
Hakustahili.
Ila anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi huo kwenye klabu yake tu. Anastahili kwa 100%, lakini kwenye ligi Hastahili.
hastahili.
Tulizungumza na tulisema inaweza ikatokea wakampa. Na kweli ndio kilichotokea, wamempa. Ina maana wamempa kwa kubalance story, kwa sababu inaonekana kwamba NBC wamepost tuzo tano za Chama man of the match mfululizo ambaye hajawahi kutokea kwenye ligi yetu ya Tanzania toka imeanzishwa mwaka 65. Kwa hiyo ndio mchezaji wa kwanza kuchukua tuzo hizo kwa pamoja, Chota Chama.
Clatous Chota
Baada ya hapo ikaibuka stori nyingi, msemaji wao akaandika maandiko mengi kuhusu mchezaji Allan Okello. Kwa nini sio Allan Okello na alifanya hivi na hiki? Kwa nini wanachukua takwimu? Na maana wameanza kuchukua takwimu kupitia matokeo ya Chama tu au imekuwaje? Kaandika vitu vingi sana kwenye peji yake. Kwa hiyo naamini ile pia imeenda kutoa msukumo kuelekea hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa tano. Kwa hiyo wakaona bora tu balance story. Sawa, eh? Tumpe Allan Okello ili mradi kidogo tuwafariji fariji na matokeo mabaya ambayo wameyapata na kupoteza mchezo pia kwenye huo mwezi wa tano. Kwa hiyo naamini wamebalance, lakini kwenye uhalisia Chama alistahili kwa 120%, sio 100 tu. Yeah.
Sawa, na ukiwa unaendelea hapo Mnandi, kwa heshima bwana, sekunde ya 31, taarifa kwa umma kutoka Young Africans. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa taarifa kwa wanachama wake na wapenzi na mashabiki leo. Kamati tendaji imewateua wajumbe wafuatao kuwa kwenye kamati ya uchaguzi. Yanga wana uchaguzi mwezi ujao. Namba 1 Advocate Malangwe Ali Mchungahela. Namba 2 Advocate Samueli Mangesho. Namba 3 Advocate Godfrey Mapunda. Namba 4 Advocate Nelson Mwakingwe. Namba 5 ndugu Yasir Nasro. Aidha, kamati tendaji imemteua Advocate Marangwe Mchungahela kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo na Advocate Samueli Mangesho kuwa makamu mwenyekiti. Imetolewa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga tarehe 12 mwezi wa 6. Bado ya moto ina sekunde 30. Tuendelee Mnandi, kwa heshima ya wananchi. Mbona
Kama kawaida si walipiga saluti pale na sisi tunapiga saluti kwa mara nyingine hapa kupongeza mkutano na uchaguzi mkuu wa watani zetu. Maana nilizungumza kwamba ndo wanamaliza muda wake, maana wanaelekea kwenye uchaguzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana hizi story nyingi zinazoibuka pale, mara saini, mara nini, zile zote ni mind game kuelekea uchaguzi. Tulizungumza, ukitaka kula lazima ucheze na akili za watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana yake Engineer Hersi amecheza na akili za watu kurejea tena madarakani. Kwa hiyo mimi naamini na akili za watu ili arudi tena madarakani.
Amecheza?
Na hivi tunavyozungumza hiyo taarifa inatoka.
Sijakuelewa.
Kuna press pale inafanyika tena leo Jangwani. Nadhani inakuja kutoa ufafanuzi wa kila kitu kuhusu utaratibu utakuwaje kuhusu uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi ujao.
Labda kwa kumsaidia na mwingine ambaye hajaelewa kama mimi kwamba Hersi amecheza na akili za watu kivipi?
Unapotengeneza mazingira ya kuwafunika funika watu, kuwadanganya mara kitafanyika kitu fulani, kitafanyika kitu fulani, alafu kile kitu hakijafanyika mpaka sasa na ndo tayari unaelekea sasa kwenye uchaguzi.
Mfano kipi Mnandi?
Kwani hujui si wanaambiwa wanajengewa uwanja pale? Si ndio story ambazo zinaendelea pale?
Wanaambiwa au tayari Yanga walikwisha funga kabisa makubaliano na ilifanyika hafla ya utiaji saini makubaliano ya ujenzi wa uwanja.
Wakati wanatia saini, kauli ya mwisho ilivyotoka pale baada ya kutia saini, wamesema uwanja unaanza kujengwa lini? Siku ya pili kutoka kutia saini, kama unakumbuka. Sasa tujiulize, toka watia ile saini hii wiki ya ngapi?
Hii wiki nadhani
Tunakaribia mwezi sasa, tatu tayari zishakatika hizo. Kwani fikiri inachelewa?
wiki ya nne, wiki ya nne.
Ndio tunamalizia mwezi sasa hivi. Maana tunaenda kumalizia mwezi, tayari leo kuna place nyingine. Sio leo utiaji saini, hii place ya leo sasa kinafungua sasa rasmi kile kipenga cha uchaguzi. Ile ya kutia saini maana yake ametia saini kuchukua fomu kurejea tena madarakani. Haikuwa saini ya uwanja, ilikuwa saini ya kuchukua fomu. Ile saini ambayo wao wamepewa pale ya uwanja, ile haikuwa saini ya uwanja. Ile ilikuwa saini ya kuchukua fomu.
Kwa hiyo unamfumbua mwana Yanga, lakini Eliza amekaa pembeni pale anakusikia.
Kaya akijua kama anasikia na anajua na yeye anajua kilichotokea, kwamba anajua kama uchaguzi ni hivi karibuni na ndo tayari kipenga kishapigwa, maana yake ni mwezi ujao.
Elizabeth Erasto mwana Yanga alialia. Anajua. Kwa hiyo yale masuala ya ujenzi wa uwanja na nini?
Story hii, yani unaambiwa siku zote ukitaka kufanikiwa pale kupata uongozi, tafuta bulldozer lako likachimbe chimbe pale na nini, au chukua tu watu wako wawili watatu ambao unajua wanahusika na masuala ya uwanja, waje pale na tepu yao wakiwa wanapima pima hapa. Sababu hata Manja alifanya hivyo, alileta watu pale wakapima pima pale eneo lile, wakasema linatosha kabisa kujenga uwanja kuingia mashabiki 15,000. Linatosha kabisa, na wakaonyesha na ile picha ya uwanja itakavyokuwa. Kama kawaida uwanja wetu wa AI, unaujua ule. Ule wa kutengeneza ule, alafu baada hapo unafungwa kwenye box, maisha yanaendelea. Ndio kile kitu ambacho kimeendelea hivi karibuni. Majibu ndio haya hapa. Baada ya saini rasmi, taarifa umeona hao wote waliotajwa hapo ni wanasheria wote hao.
Mimi bro ndio.
Hao kina advocate hao wote ni wanasheria ambayo ndio wanaenda kusimamia sasa ule mchakato wa uchaguzi. Sawa eh? Ule mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo hapo fomu wataenda kuchukua watu wengine wajumbe na nini, lakini fomu ya rais hapo itakuwa moja.
Lakini Mnandi, mimi kama mtu ambaye niko upande wa habari, kiukweli ukiniuliza nitapata wakati mgumu sana kukubali kwamba zile zilikuwa ni mind game ambazo Yanga walifanya.
Sasa hutaki kukubali na kati wamesema wenyewe baada ya kutia saini wangesema kuanzia miezi miwili mbele au miezi mitatu rasmi ujenzi wa uwanja utaanza. Lakini wametangaza kesho. Ukisema kesho manake ni siku inayofuata. Kesho haina ya ziada.
Nakumbuka President Hersi miaka mitatu kama sio minne iliyopita alisema miongoni mwa vitu ambavyo anataka kuhakikisha kabla hajatoka madarakani ni kuwajengea Yanga uwanja.
Ya, ndo kashamaliza muda.
Alisema afe kipa, afe beki, uwanja utajengwa.
Afe beki uwanjani lazima kabla hajarudi tena madarakani. Lakini kwa maajabu muda ndo kashamaliza, zimebaki siku kadhaa tu, kipenga ndo hicho kishaanza kupulizwa na watu wataenda kusimamia huo mchakato, tayari washatangazwa watu watano kabineti hiyo ambayo itahusika na kila kitu, kuchukua fomu, kurudisha na nini moja kwa moja. Lakini amini usiamini, fomu ya urais ni hii. Tunza maneno yangu,
Yani una maana kwamba hatutasikia jina la mgombea urais mwingine.
hakuna jina la mgombea urais mwingine, jina ni moja tu. Sawa? Kama unataka kuchukua fomu ya urais basi kwenye mabwawa huko. Lakini kuhusu masuala ya pale eneo la uwanja, fomu ni moja tu, anachukua mwamba.
Unaijibuje hoja ya Ali Kamwe baada ya kuona Ahmed Ali ametoa tamko kuhusu tuzo aliyoshinda Okello, afisa habari msaidizi wa Simba Babu Chicharito naye akaandika pale. Ali Kamwe akasema mpira umeshinda Allan Okello kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5.
Kwa sababu walichokitaka si kimefanikiwa. Na ndio maana kwamba mtu anasema maneno hayo kwa sababu walichokitaka wao upande wao kimefanikiwa. Lakini ukiangalia kilichoandikwa na watu wa habari wa Simba unaona majibu kabisa kwamba ni kitu ambaye hakipendezi na hakileti taswira nzuri kwenye mpira wetu. Yaani tusitoe tuzo kwa mapenzi, tutoe tuzo kwenye uhalisia. Hiyo ndio maana halisi. Lakini kwa upande wao wameridhika kwa sababu walianza manunguniko baada ya Clatous Chota Chama kupostiwa kwenye peji ya CRDB. Nasema CRDB NBC ambaye wao ndio wanahusika na ligi hii. Sawa? Kwa hiyo wao wameumia, kwa nini awe Chama isiwe Allan Okello? Kaonekana Chama tu. Au hizo mchukua takwimu wameanza kuchukua takwimu kwenye matukio ya Chama, hakuchukua takwimu kwenye matukio ya mchezaji wao. Kwa hiyo walikuwa wana force nao mchezaji wao apostiwe kwenye peji ya NBC. Lakini mwisho wa picha, Mungu sio Asumani, wamepambana, wametumia ambushi zao zote na TFF kwa pamoja kupitia bodi yao ya ligi moja kwa moja wamempendekeza Allan Okello kumpitisha kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei, ili story kidogo ibalance, kusiwe na story.
Kwa hiyo unaungana na mzee wa Jambia Wilson John Oruma ambaye amesema yeye kwa upande wake kwamba Yanga bana itakuwa wanapeleka pressure ile ambayo waliipeleka kipindi kile kwenye ugawaji zilo wa ile tuzo. Labda ngoja nilisome vizuri andiko la Wilson Oruma mwishoni huku kwenye andiko lake ili nisije nikawa nimeongeza maneno yangu. Mwisho mzee wa Jambia akasema anasema naona ile pressure ambayo walipelekewa NBC baada ya kuposti rekodi ya tuzo 4 mfululizo ya chama imewafikia kamati ya tuzo.
No doubt ni ukweli. Unajua ndugu zetu huwa wanaforce sana vitu. Unajua ukiwa bora utakuwa bora tu. Yaani usitumie nguvu kubwa kulazimisha na wewe uwepo sehemu fulani. Wao ambao wameanzisha mashindano yao wanafuatilia kigezo kimoja baada ya kingine. Watajua ni nani anastahili kwa wakati gani atakuwepo kwenye hiyo sehemu. Lakini usitake kulazimisha. Wao huwa wanalazimisha kama walivyolazimisha ubingwa msimu uliopita na wakafanikiwa kuwa mabingwa. Na msimu ndio wameona kwamba kule upande ule kidogo umekuwa mgumu, wanaamua kubadilisha njia nyingine ili nao pia msimu huu ikiwezekana wachukue kwa mara nyingine.
Bana,
Wachukue kwa uwezo wao uwanjani, wasio wanalazimisha.
tumalize bwana Ahmed Ali bwana, mbona kama anataka kuacha watu njia panda? Muda mfupi tu umepita, anasema hata yeye anatamani, anasema anatamani kuwa na mchezaji kama Fei, ingawa kwa sasa hawezi kulizungumzia sana kwa sababu bado yuko Azam na tayari ni mchezaji ambaye amekuwa anahusishwa na Simba kwa misimu takriban sijui mingapi, na misimu, na ni juzi tu tumetoka kusikia kwamba zipo taarifa Fei amegomea mkataba kwenye viunga vya Azam, anasema maisha yanamtosha hapo, akatafute changamoto sehemu nyingine.
Mitatu.
Kuna hata wewe umesikia pia na unaweza ukawaambia wana Simba Fei anaweza kutua Msimbazi.
Kikubwa tusubiri na kuona. Uzuri kwamba tuombe uhai, maana uhai ndio kila kitu.
Ndio.
Tukiwa bado tunapumua tutasikia story nyingi, lakini mwisho wa picha ngoma ikilia sana, mwisho wake inafanyaje?
Inapaswa.
Inapasuka. Kwa hiyo tusubiri itapasuka muda gani na wakati gani, tusubiri, kwa sababu Feitoto tuliona msimu ulioisha kwa asilimia kubwa wana Simba walikuwa wanajua kabisa Feitoto anakuja wapi? Msimbazi. Lakini mwisho wa picha muda umefika, Feitoto akaendelea kubaki wapi? Kubaki kule. Na tuliambiwa kwamba Ibenge ndio amesababisha Feitoto asiondoke kwa sababu amelazimisha lazima Feitoto abaki. Katika mkataba ambao wamekubaliana Feitoto hatakiwi kuondoka. Kama ataondoka Feitoto maana yake anawezekana akafanyaje? Akavunja mkataba na yeye kwenda kuangalia malisho sehemu nyingine. Mwezi mkamuuza mchezaji ambaye tayari yupo kwenye nafasi nzuri na anaipambania klabu. Na kweli kapambana, Feitoto kabaki. Lakini sasa hivi tunaona Ibenge alihusishwa kuondoka kwenye taifa fulani, lakini mwisho wa siku Ibenge ameongeza mkataba, ni yupo mpaka 2028. Lakini taarifa zinasemekana kwamba Feitoto ameshachoka tena kubaki pale, anataka kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Yule ni mchezaji na yule ni kocha. Kwa hiyo tuone kama huyu kweli Ibenge ingawa inasemekana kwamba yeye ndo alilazimisha yule abaki, kama kulikuwa na ukweli ama la, tutajua msimu huu baada ya ukitamatika. Kwa hiyo majibu yote yatajulikana. Maana sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, posti nyingi saizi zinamhusisha Feitoto, huku utakuta zinamhusisha Mayele, kuzungumzwa kwamba Mayele kule kagoma kuongeza mkataba kwenye klabu yake ya Pyramid, lengo lake kubwa ni kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Wengine wanasema kwamba anaenda Saudi Arabia, lakini wengine wakisema akirejea tena hapa nyumbani Tanzania, ambaye alishawahi kupita na kuosha nyota na kuonekana mpaka kwenda kule Pyramid ya kule Misri. Kwa hiyo mimi naamini binafsi tusubiri na kuona, vyote vinawezekana, kwa sababu Mayele pia alishawahi kuulizwa, sababu alishawahi kuhudhuria kwenye kambi ya Simba zaidi ya mara mbili Simba wakati anaenda kule Misri, na akaulizwa kwamba unasemaje kuhusu Simba, maana anaonekana kama unahusishwa na Simba, akasema tu next time kila kitu kitakuwa sawa, maana yake muda utaongea ukifika. Kwa hiyo naamini yote kwa yote inawezekana, kwa sababu pesa ndio kila kitu. Sababu hata wachezaji wanaoenda Saudi Arabia wanafuata pesa.
Umezungumzia na ndoto ya tajiri Mohamed Dewji, watu wanajua, watu wa soka, alikwisha sema lengo lake ni kuiona Simba inapambania ama inabeba lile kombe la Afrika ama CAF Champions League. Umemtaja Fisto, umemtaja Faisal Salum, mtu anaweza akasema kwa kutazama kama umeutaja uwanja wa Yanga kwamba wa AI ule kwenye karatasi kwenye mtandao, tukisema tukiangalia kikosi cha Simba ambacho ndani kina Fei na Mayele, Simba namna gani hiyo Afrika?
Naamini tutakuwa moja kwa moja tayari ubingwa wa Afrika tukabidhiwe tu, yani kabla hata mashindano yenyewe hajaanza Champions League, basi tu ile kipenga kikianza, bwana ubingwa wetu huu hapa.
Lineup ile inakuwaje kwa mfano?
Inakuwa ni hatari, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ukiangalia mtu ambaye tuna kiu nayo kubwa ni mtu wa finishing.
Ndio.
Ndio tuna kiu naye kubwa kwa msimu toka tuondokewe na Meddie Kagere mzee wa kuziba jicho.
Mmaliziaji
Simba hatujawahi kupata striker mwingine namba 9 kama Meddie Kagere.
MK14
Huo ni ukweli ambaye haufichiki.
mbwa mwitu.
Wapo wamekuja kina Chris Kope Mugalu wamegusagusa, lakini hawakuweza kufikia uwezo wa nani?
Ndio.
Meddie Kagere. Meddie Kagere amefanya kazi kubwa sana pamoja, pia walishai kucheza pamoja hao watu, lakini kwa mimi naamini kabisa tuna umuhimu mkubwa wa kumpata huyo mtu Kalala Mayele.
Fisto
Kama anatua Msimbazi itakuwa ni balaa lingine kwenye ligi ya Tanzania. Maandamano yatakuwa yanafanyika kila baada ya wiki moja kupinga.
Sawa bwana.
Mimi naamini hilo linaweza likafanyika. Na leo binafsi tuna game kubwa kabisa ambayo itapigwa pale KMC Complex. Dada zetu Simba Queens wanaenda kukabidhiwa ubingwa wao, na ndio maana nina kombe ile hapa, ile kombe la mashabiki tulibeba pale pale KMC. Kwa hiyo dada zetu pia leo pale pale tena wanainua kwako kwa mara nyingine tena baada ya kuinua
Elizabeth Erasto Yanga anakucheka
acheki tu, kwa sababu mimi nishainua kombe la Muungano pale Zanzibar nikimpola yeye akiwa bingwa mtetezi, lakini pia mashabiki wao wapiga kelele pia pale, wameandamana na kuvua jezi kabisa, hatuchezi hatuchezi, tukachukua ubingwa pale na mechi haikutamatika magoli 2-0.
mbele yake, mbele yake.
Kwa hiyo naamini dada zetu pia uwanja ule ule ambao tulianza sisi kuweka dira ya ubingwa msimu huu, dada zetu wanainua kwapa. Kwa hiyo tutakuwepo pale kwenda kuwasupport dada zetu bila shaka.
Nimetaka kusahau kwa sekunde 30.